Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022, Ijumaa ya juma la 7 la Pasaka mwaka C wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, mashahidi wa Uganda. Neno la Mungu siku ya leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 19, ambalo kwalo tunakumbushwa kuhusu gharama ya upendo. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 19. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wajua wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako. Lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Na wakaribisha tuanze tafakari yetu kwa maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa Mtume Petro yanayosema, "Je, Simoni mwana wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Ndugu zangu, maneno haya ni ya muhimu sana katika kuelewa Injili yetu ya leo. Katika swali hili la Yesu kwa Petro, tunaweza kupata dhana mbili. Dhana ya kwanza ni ile itokanayo na kazi aliyokuwa nayo Mtume Petro ya uvuvi, na Yesu alimuuliza swali hili muda mfupi tu baada ya yeye na mitume kula samaki waliopatikana baada ya kuwatokea mitume kando ya bahari ya Tiberia. Maana ya dhana hii ya kwanza ni kwamba Yesu kabla hajamkabidhi Petro kazi ya kuchunga kondoo wake, anahoji juu ya utayari wake wa kuacha kazi yake ya uvuvi wa samaki, kazi aliyokuwa ameizoea kwa muda mrefu. Tunaweza tukaona changamoto aliyokuwa nayo Petro kama mwanadamu ya kuamua kuachana na maisha haya aliyoyazoea tangu ujana wake na kutoa maisha yake yote kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana ya kuhubiri habari njema. Dhana ya pili katika swali hili la Yesu ni kwamba Yesu aliwatazama mitume wengine na kumuuliza Petro kama anampenda yeye zaidi kuliko mitume wenzake ambao kwa muda mrefu wamesafiri pamoja wakimfuata mwalimu wao, yaani Kristo. Hapa Yesu alitaka Petro athibitishe tena maneno yake aliyoyasema wakati ule wa usiku wa kukamatwa kwake walipotoka kwenda mlima wa Mizeituni aliposema, "Wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa." Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 26 aya ya 33. Yesu anamkumbusha Petro jinsi alivyokuwa na ujasiri wa kutamka maneno hayo, lakini mwishoni akashindwa kuyatimiza. Dhana hii ya pili inaonekana kuwa sahihi zaidi kwa sababu Mtume Petro afanyi tena mlinganisho kama ilivyokuwa usiku ule, bali anajibu tu kwa urahisi, "Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Ndugu zangu, swali hili liliulizwa mara tatu, si kwa bahati mbaya.
Yesu alikuwa na lengo mahususi kabisa. Ni mara tatu Petro alimkana Bwana wake, na sasa Bwana wake anampa nafasi nyingine tatu za kuthibitisha upendo wake kwake. Yesu kwa msamaha wake wa thamani kubwa sana anampa Mtume Petro nafasi ya kufuta kumbukumbu ya kumkana mara tatu kwa kutangaza upendo wake mara tatu. Ndugu zangu wapendwa, jibu la Petro katika Injili ya leo latufunza mambo mawili ya msingi sana katika swala zima la upendo. Kwanza, Bwana alimwambia Petro, kama unanipenda basi chunga kondoo wangu, akitaka kumwambia kwamba aoneshe upendo aliyokiri kuwa nao kwa Bwana wake kwa kutoa maisha yake kwa ajili ya kuhudumia wafuasi wa Kristo. Nasi tutaonesha kweli kuwa tunampenda Yesu kwa kuwapenda wenzetu na kujitoa kwa ajili yao. Upendo ni zawadi ya maana sana hapa duniani, lakini zawadi hii inaambatana na majukumu mazito. Tujiulize leo ndugu zangu, je, tunatimiza majukumu yanayotokana na zawadi hii ya upendo? Ni watu wangapi wanaotuzunguka katika mazingira yetu wenye matatizo mbalimbali, wagonjwa, maskini, walemavu, wafungwa, mayatima, wajane na wengine wengi wanafikiwa na upendo wetu? Mara nyingi neno upendo limekuwa tu rahisi kutamka, lakini hatulitendei haki kama inavyotakiwa. Pili, Petro kwa kukubali kumpenda Yesu kulimletea msalaba. Naye alikufa kama Bwana wake kwa kutundikwa msalabani, lakini akitambua hakustahili kufa kama Bwana wake aliyekufa kwa ajili ya wokovu wetu na wa dunia nzima, aliombwa atundikwe msalabani, kichwa kielekee chini, kutofautisha hadhi ya kifo cha Bwana wake na cha kwake. Upendo wa Petro kwa Kristo ulimletea kazi ya kichungaji ambayo baadaye ilimfanya atundikwe msalabani. Upendo unatuletea majukumu fulani katika jamii na kanisa, na unahitaji sadaka, tena sadaka kubwa. Tutakuwa tumpendi Yesu kweli kama tujiandae vizuri kupokea wajibu kutoka kwake na kuubeba msalaba wake. Tunajifunza leo kutoka kwa Mtume Petro utayari wake wa kupokea wajibu mkubwa na wa heshima kubwa wa kutunza kundi la Bwana. Nasi tunaweza kupokea wajibu huo huo kwa kuwasaidia wenzetu kutokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu na kuwalisha kondoo wa Bwana kwa chakula kitokanacho na neno la Bwana. Tuwaombe Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake tunaoadhimisha siku yao leo, ambao walitambua gharama ya upendo, hivyo kwamba wakayatolea maisha yao kwa ajili ya Kristo kwa mateso makali. Watuombee kwa Mungu tuweze kuwajibikia upendo kwa matendo na sio kwa maneno tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frater Erasmi Riziki wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwaka wa tatu wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.